Leo Khuraiba mchana. Katika khitma Habib Umar asema watu watamani husnul khatima, na katika husnul khatima nzuri wanaopata watu wana nife katika sijda, nife nasoma Qur'ani, wana mashaallah. Asema lakini hakuna husnul khatima kama kufa katika da'wa ila Allah. Ndio wakapiga mfano babake Abdullah bin Shihab, mtoto Habib Ali bin Shihab, mtoto wake Habib Muhammad aliyekufa 17 Rabiul Thani akiwa katika hauli ya Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir. Tutasoma kasida yake hapa. Azungumza katika manaqib ya Habib Abdullah bin Hussein, pale pale akakaa akafa pale pale. Akasema hii ni husnul khatima ya hali ya juu, wewe wafa katika da'wa. Akasema Habib Umar Jailani amepata kufa yuenda kwenye safari ya da'wa, amekufa ameshika kitabu yuasoma Tajul A'ras katika manaqib Habib Salih bin Abdullah Al-Attas. Yani da'wa, ilmu, na ile ilmu anayosoma ni manaqib ya tazkia. Amekufa katika hali ya da'wa, katika ilmu na katika akhlaq, tazkia. Husnul khatima iliyoje! Allah subhanahu wa ta'ala atupatie baraka zake. Allah subhanahu wa ta'ala asema man ja'ahu al-maut, man ja'ahu al-maut wa huwa yatlubu al-ilma liyuhyiya bihi al-islam lam yakun bainahu wa baina al-anbiya illa daraja. Anayekufa na yeye katika hali ya kusoma ilmu, lengo lake ni kuhuisha Uislamu, asema hakuna baina yeye na manabii isipokuwa daraja moja, isipokuwa ile nubuwa pekee, lakini amefika daraja zote. Tumshuhudia amekufa wa huwa yatlubul ilma liyuballigha ilma liyuhyi alislam. Ikikuja wasema waliokuwa naye katika ndege, alipopata ile dhiqu tanafus, apata pumzi zimekuja juu, watu wakaja, akaonekana yuko la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Watu na yeye awaashiria na wale watu wamenyamaza, waambia na nyinyi la ilaha illa Allah, la ilaha, dakika takriban 10 katika la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mpaka roho ikatoka katika la ilaha. Wa kaifa la, na yeye ameishi na la ilaha illa Allah, ameishi kuhuisha na kutangaza la ilaha illa Allah. Amekuja siku ile ameingia hapa airport Mombasa, akakimbia Sargoi maziarani, akakimbia hapa kufungua madrasa Darul Arqam, akaenda kupumzika jalsa nyumbani kwa Sheikh Jaafar, sikulala, ikatolewa kalima pale nyumbani kwa Sharif Taha. Akatoka ja Masjid Nur magharibi asri, akaja akatoa darasa magharibi, akaenda nyumbani kwa Sharif Abdurrahman Khitami kafunga nikaha. Wewe fikiria mtu wa umri miaka 80 ametoka safari, aingia maziarani, akimbia madrasa, nyumbani chakula na kalima, wageni wampokea msikiti Nur, akitoka na akitoka pale akapita na kwa Sheikh Hassan Bagha, hapa na hapa na hapa kote. Ukimwangalia nishati yake, mimi na wewe hatuna nishati kama hiyo, lakini ni ile yasta'dhibu ta'aba min khawfi malikihi, yasta'dhibu ta'aba, au na mimi nimeumbwa kutaabika, ndo starehe yangu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala atupatie ittiba' na iqtida. Haya majalis yawekwa kwa kukumbuka watu hawa, ni kuona sisi ni kama Habib Umar atuambia, mimi nimefanya hivi, nyinyi mwafanya nini? Mimi nimepokea, nimefikisha, na nyinyi mtafikisha. Hizi amana hakuna wanyama watakuja kutukua hizi, ni binadamu sisi Waislamu. Ameondoka, ameacha asrar. Si kuondoka kwa hawa, si kuondoka kwa mtu tu kawaida. Ameondoka manake ni asrar na anwar na ulum ziko muallaq, zitaka watu wazishike wazieneze. Sasa taka himma kwetu sisi tulabul ilm, tuinuke tushike mambo kama yale tupate kuyaeneza na kuyasambaza kwa manhaj ya ahlus sunnati wal jamaa. Yani ahlus sunna wal jamaa, kitabu wa sunna, kwa kupitia watu kama hawa. Habib Umar Jailani, yeye amemsikia Sheikh Yasin Al-Fadani, yeye amemsikia fulani mpaka ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo amekwenda amezikwa Jakarta kama harusi. Ukiona jeneza lake na lake utafikiri harusi, watu washerekea, wamepata fakhri kuzikiwa mtu kama yule mkubwa. Amezikwa katika al-Quba Al-Habib Ahmad bin Alwi Al-Haddad, ambaye kwamba babu yake ni Al-Habib Umar, ndugu yake Habib Abdullah bin Al-Haddad. Amezikwa katika kuba yake, na sharaf iliyoje! Kufa katika safari ni shahada, kufa katika ghurba ni shahada, kuzikwa ugenini ni shahada, kufa katika ilmu, katika da'wa. Allah subhanahu wa ta'ala yaktub lana husna al-khitam insha Allah ta'ala. Poleni kwa kurefusha, nilikuwa Sheikh Maulana Bilal yeye ndo amenikatalia kusikia ombi langu, lakini insha Allah ta'ala tutaomba dua, tutilie dua yeye yote insha Allah, na naomba radhi kwa kurefusha, lakini alhamdulillah nimefurahi kwa nimekuja hapa. Namwambia Sheikh Omar Alian, Tusomee kasida ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Karim. Akaniambia sina kitabu. Kaleta kitabu, kumbe Sheikh Said katika fukoni amebeba karatasi hiyo hiyo kwa kusoma kasida kama hiyo. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ajalie zile niyat zishikane ziungane, aje na sisi tuwarithi wao kwamba wazee wetu waliobakia waliopokea kwa salafu na salih, na wao insha taala watatupokeza na sisi tupokeze mpaka ila qiyam saa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla tuingie katika dua, kama alivyosema Fadhilatul Ustadh Muhammad Mukhtar hafidhahullah, ni sisi wajibu wetu sasa tumsome huyu. Tumehudhuria katika kikao ya udhkuru mahasina mautakum, tumesikia mahasini zake kutoka amezaliwa mpaka ametangulia mbele ya haki. Maisha yake yote ni la ilaha illallah. Na hata huko katika ndege, baada ya kusoma ile kitabu, alokuwa pamoja na yeye asema akashikwa na kifua, akatamka mara tatu la ilaha illallah, na roho yake tokoa. Alimalizika huko katika ndege kwa la ilaha illallah. Yule aliyokuwa pamoja na yeye ni rawi ya hiyo hadithi. Na inshallah antum shuhadau fil ard, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi ndio mashahidi. Huyu bwana ameeneza la ilaha illallah maisha yake yote na kaondoka na la ilaha illallah, na tutaraji insha Allah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi tupate husnul khatima kwa baraka zao. Huyu bwana kama alivyosema ustadh, akaidi zake ala ahli sunnati wal jamaa, aliwasia watoto wake. Nyumbani kwake alikuwa na mchanga la kaburi la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akasema nikifa hii mchanga mtaweka kwenye macho yangu na mdomo wangu. Sasa usifikirie alipata wapi, hawa ndio wenyewe. Kisha kama amefanya ni ndio nahji ya masahaba. Tumeambiwa aminu kama amana nasu, muamini kama walivyomwamini masahaba. Masahaba ndio walikuwa hivyo, Saidina Anas, Saidina Amirul Muawiya, wote wasia zao zilikuwa ni hivyo, walikuwa na tabarukati za Mtume, na huyu akafuata hiyo nahji. Yasemekana amezikwa huko Indonesia, amefariki huko. Sasa ile wasia yake itatimia vipi? Kuna mtu akatokezea huko, mtu wa Indonesia amefika katika janaza akasema, mimi na mchanga kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nilete. Jamaa akasema leta. Ndio hakadha ile wasia yake huko ya Maka ikatimia hapa Indonesia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa kabuli, hata yudha lahul qabul. Hawa ndio watu Mwenyezi Mungu amewapatia cheo, wamepata kabuli. Lakini kama tulivyosikia mwanzo, tutumike dini, tutumike elimu, ndio tutapata ile kabuli. Lakini ni shahada, ni certificate masharifu wamepata, wayutahirakum tathira. Hakuna sharifu aweze kuondoka ulimwenguni kwa shirki, ataondoka kwa tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah ni shahada kunasi ya Qur'an. Na kutoka yeye mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Sayyidina Adam wote ni muwahid, hakuna mushrik. Mimi na wewe pengine twataraji tu na hatuna yaqini, lakini aliyokuwa sayyid msharifu atakuwa ni muwahid, hawezi kuwa mushrik billahi. Naudhu billahi min dhalik. Wa ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, al-Fatiha.
Inshallah, kabla ya kutiliwa dua, tualikwa siku ya Jumanne baada ya salatu al-asri kutakuwa na hauli ya Sheikh Abba. Siku ya Jumanne baada ya salatu al-asri kutakuwa na hauli ya Sheikh Abba msikiti wa Mkanyageni insha taala baada ya salatu al-asri. Pia tuomba, tuna wagonjwa, tuomba tulie Fatiha. Kuna Sheikh Muhammad Ali Al-Hatimi atafanyia operesheni hivi karibuni, na wengi ambao kama ni wagonjwa, tuomba insha taala tulie Fatiha tena na dua insha taala Sheikh Said.
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.